Mtumishi wa Mungu nabii, mbele yako huyu kijana anaitwa Joseph Lukumai.
Ndio. Joseph Lukumai.
Ndio, ana ushuhuda wake.
Aha. Ndio.
Anasema ilikuwa siku ya Jumapili moja ulimtabiria kuhusiana na uchumi wake, ukamwambia unamuona akiinuka kiuchumi.
Ndio.
Natakiwa mchangamke kanisani. Njoo.
Oh yes.
Njoo, kipi na ulimwengu wa roho.
Ndio baba.
Mungu ananipeleka nyumbani kwenu ulipozaliwa.
Ndio baba.
Mungu ananipeleka nyumbani kwenu ulipofanyaje? Ulipozaliwa.
Ndio.
Ninafika kwenye hii nyumba.
Ndio.
Hii nyumba ni hapa imelala namna hii.
Ndio. Ni kweli baba.
Imelala namna hii.
Ni kweli baba.
Hii nyumba ninaenda hii nyumba ni sebule moja na room mbili.
Ni kweli. Ni kweli baba.
Na hii nyumba ni nyumba ya udongo.
Ni kweli, ni kweli.
Nakwambia kwa sababu katika ulimwengu wa roho ninaona roho ya umaskini inayotoka kwenye familia nyumbani kwenu inayosema ya kwamba ninyi hamtakaa mfanikiwe mjini.
Ni kweli. Ndio baba, ni kweli yani.
Kwa sababu katika ulimwengu wa roho ninakuona ukiwa mjini unapambana.
Ndio. Ni kweli.
Ninaona kazi ndogo ndogo. Kuna wakati fulani ukapata kazi kama ya ulinzi.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli baba.
Kazi ya ulinzi.
Ni kweli.
Ninaona ukaenda kwenye hii kazi.
Ni kweli.
Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, ukasingizia kwamba umeiba kitu.
Kweli baba. Ni kweli, ni kweli mtumishi, yani ilikuwa ni hivyo kabisa.
Ilitokea hivyo.
Ndio ilikuwa.
Tena kuna
Ndio.
Anasema baada ya leo nabii, anamshukuru Mungu, leo nabii umetokea, ameinuka, leo amekuja kumshuhudia Mungu.
Ndio. Amina.
Kuna siku nilipa unabii huo, ndio nikawa naangaliaga kwenye mtandao.
Kwa hiyo unatufuatilia kwenye mtandao. Kwanza ilikuwaje baada ya unabii nini kimetokea?
Kwa kweli baada ya unabii Mungu amefanya mambo makubwa, kwa sababu hata nyumbani yani tulikuwa tukiishi maisha magumu sana. Yani tulikuwa tu tukifanya vitu havifanikiwi. Nyumba mimi nilikuwa nilijenga, lakini nilikuwa bado sijamalizia. Na ukanitabiria pia, ukaniambia kwamba naona kwenye hiyo familia yenu mkifanya vitu haviendelei. Ukaniambia kwamba kuna jangwa, yani kuna jangwa katika eneo la uchumi, hata ukifanya vitu vinakufa.
roho ya umaskini inayotoka kwenye familia nyumbani kwenu inayosema ya kwamba ninyi hamtakaa mfanikiwe mjini.
Ndio baba, ni kweli yani.
Kwa sababu katika ulimwengu wa roho ninakuona ukiwa mjini unapambana.
Ndio. Ni kweli.
Ninaona kazi ndogo ndogo. Kuna wakati fulani ukapata kazi kama ya ulinzi.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli baba.
Kazi ya ulinzi.
Ni kweli.
Ninaona ukaenda kwenye hii kazi.
Ni kweli.
Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, ukasingizia kwamba umeiba kitu.
Kweli baba. Ni kweli, ni kweli mtumishi, yani ilikuwa ni hivyo kabisa.
Ilitokea hivyo.
Ndio ilikuwa.
Tena kuna
Lakini namshukuru Mungu sana kwa sababu Mungu ametenda mambo makubwa, hata pale nyumbani maendeleo ni makubwa.
Ngoja. Ngoja.
Ukasema kwamba familia yenu inajangwa sana kiasi kwamba mtu akifungua biashara inakufa, na ni kweli, maana nilifungua hata biashara ya bucha Arusha kule, ikakaa tu kidogo ikafa baadaye. Mtaji wangu ulikuwa ni mkubwa tu, lakini baadaye ikapotea kabisa, ikaisha. Lakini namshukuru Mungu sana, namtukuza Mungu kwa sababu amefanya mambo makubwa ambayo mimi mwenyewe sikutegemea kabisa.
Nini kimetokea baada ya unabii ulipotoka?
Baada ya unabii Mungu amefungua mlango mkubwa wa kazi ambao ndio naifanya sasa hivi, na pia kwenye familia, hata kakaangu, kwa sababu kwenye familia tuko wawili tu. Kakaangu naye alikuwa ni mtu wa kuhangaika, lakini sasa hivi anakaa nyumbani na familia yake, naye amejenga.
Baada ya unabii.
Baada ya unabii ndio
Baada ya unabii. Kaka ametulia anajenga. Na wewe ukapata kazi nzuri.
ametulia, amejenga,
Na wewe ukapata kazi nzuri.
ndio nikapata kazi nzuri. Kwa hiyo kwa kweli namtukuza Mungu sana kupitia madhabahu ya Jiwe la Haki.
Oh. Mungu awabariki.